E bana, mambo vipi? Najua kama utakuwa ni mfuatiliaji utakuwa unajua kwamba nyota na msanii ambaye anafanya vizuri kwenye tasnia ya Bongo Movie, speaking of Wema Sepetu, muda mchache ameweza kuchapisha kwenye ukurasa wake wa Instagram ya kwamba amepotelewa na mbwa wake ambaye anakwenda kwa jina la Vanilla au Manunu, na ameomba watu kwa yeyote ambaye atabahatika kumuona ampe taarifa, lakini pia kuahidi zawadi nono ya shilingi milioni 1 kwa ambaye atafanikisha kupatikana kwake. So habari ndo hiyo, na kwa upande wako unahisi hii ni sawa ama vipi?
Mi nafikiri kwa upande wangu au kwa Watanzania wote wamekuwa wakishangazwa sana na jambo hili kwa sababu Wema ni mtu wa watu, tunamjua kwamba ni mtu maarufu, anafuatiliwa sana, ni role model wa watu wengi wengi sana, siwezi kusema, lakini Wema ni moja kati ya wasanii ambao wanapendwa, yani wanapendwa sana hata wafanye nini. So kwa hili amekuwa akishangaza sana Watanzania kwa sababu sio desturi yetu, hatujazoea. Tumezoea kuona hivi vitu nje kwenye movie, kwenye music, lakini kwa Tanzania kiukweli hatujawahi kuona vitu kama hivyo. So Wema mbwa wake amekuwa akimpenda na kumjali sana, na kama unavyoona amempa jina la Vanilla au Manunu. Nafikiri Manunu ni jina la Kinyamwezi kidogo ameweza kumpa, lakini nafikiria amempa jina zuri. Na hata hivyo Wema amekuwa akimfanyia vitu vingi sana mbwa wake ambaye ni Vanilla. Amekuwa akimpeleka saluni, anambadilisha nywele, anambadilisha rangi, akiumia anapeleka hospitali, anaikiwa mpaka ogo wenyewe wanasema.
Yes.
Amekuwa akifanyiwa vitu vingi sana kiukweli. Anaekewa chakula katika vyombo visafi, yani mbwa ambaye yuko smart, labda pengine ndio maana anampenda. Sasa kwa Watanzania hii imekuwa kidogo ni tofauti. Yani kwa nini Wema, kuna watoto wengi sana wenye uhitaji, watoto wazuri wana uhitaji, kwa nini asiwasaidie hao watoto? Kwa nini ni mbwa? Hii nafikiri imetujenga kwa sababu ni tamaduni zetu, hatujazoea hivi vitu, tumezoea kuviona nje kama ambavyo nimesema mwanzo. Yani watu wamekuwa wakishangazwa sana kwa nini sasa comment zimekuwa nyingi sana kwa Wema wakimshambulia, na kama unavyoona leo ametangaza kupotelewa na mbwa wake ambaye atatoa milioni 1 kwa ambaye ataweza kufanikisha kumpata mbwa huyu, milioni 1 ya Kitanzania. Hii inaweza kukupa maana ya kwamba huyu mbwa ana vitu vikubwa sana, au Wema anapata vitu vikubwa sana kutokana na huyu mbwa, kwa sababu mtu kutoa 1 million kwa ajili tu ya kumpata mbwa ni kitu cha kushangaza pia. Hatujazoea vitu kama hivi, ndo narudi hapa hapa ambapo nimesema mwanzo. Kwa hiyo watu wengi sana wamekuwa wakishangaa, na nyuma kidogo shangaa kwa sababu Vanilla huyu mbwa anapaka account ya Instagram. Ana account ya Instagram, ana followers wengi na ana followers wengi sana. Nafikiri Nasra utakuwa umefuatilia. Ana followers wengi sana.
Yes.
Yaani hata mimi mwenyewe sijamfikia kwa followers Vanilla. Kwa hiyo ni mbwa ambaye anafuatiliwa sana watu wengi, na nafikiri Wema ndo anaendesha akaunti hii na amekuwa akiposti picha za Vanilla, muda mwingine yuko naye. Kwa hiyo inaweza kukushangaza. Sisi tunataka kujua wewe kwa upande wako unaonaje swala hili la huyu mbwa wa Wema, kwamba ni sahihi au sio sahihi. Lakini kumbuka kwamba nchi za wenzetu hivi vitu ni kawaida sana, na pengine kwa Wema anavyofanya ni vidogo, kuna watu wanafanya vikubwa zaidi.
Sana.
Kuna mtu mbwa wake akipotea mpaka analia huko nje, mpaka polisi anaenda kumtafuta. Yaani kuna vitu vingi sana huko nje zetu wanafanya. Kwa hiyo kwa Wema hii imekuwa kidogo kama ni tofauti, lakini nafikiri bado tu Watanzania hatujakuwa na ule uelewa wa kwamba hivi vitu ni vya kawaida, na mbwa pia ni wana hisia kama ambavyo sisi tupo, wana hisia zao ambazo kama sisi tunazo. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa upande wangu hichi kitu ni cha kawaida sana, kwa sababu tunaona watu wa nje vitu ambavyo wanavifanya. Mimi naitwa Jubi Msuya, nilikuwa na
Nasralicious, na nikusihi tu uendelee kuchill nasi kwa more updates kutoka hapa Trendy TV.
usiache kusubscribe, kutufollow Instagram, YouTube na sehemu zingine zote. Tunakutakia siku njema.